Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Nikusalimu kwa jina lake takatifu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, nipo na mtawala wa agano la saba, Simba kabila Msukuma, mfalme wa falme, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ambapo siku ya jana katika ibada takatifu tulisikia sauti yake ikitangaza ya kwamba maombi ya kuiombea dunia yanapata kuanza Jumanne ya kesho, ambapo itakuwa ni Februari ya 13 mwaka 2018. Nami nikaona ni vyema nije nizungumze naye tupate kuyajua mengi. Maombi yanakwenda kuiombea dunia ni maombi ya namna gani? Dunia inaenda kuombewa nini? Na ni yepi pengine dunia iyatarajia kutoka kwenye maombi hayo, na mengine mengi ambayo Roho wake atapata kutukirimia neema ya kupata kuyajua. Utukufu wa Mfalme Zumaridi.
Amina mtumishi wa Mungu.
Mfalme Zumaridi, siku ya jana tumesikia sauti yako ikitangaza kwamba maombi yanakwenda kuanza siku ya kesho ambapo dunia itakuwa ikiombewa, lakini tuna maswali kadhaa ambayo watu tulibaki tukijiuliza kichwani, ni maombi ya kuiombea dunia katika kipengele gani au yatakuwa yanahusu nini?
Amina mtumishi wa Mungu, atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Kwanza namshukuru Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana akunipa neema upendeo tena kusimama mahali hapa. Maombi tunakwenda kuiombea dunia kwa sababu Mungu tayari yuko duniani. Umeona? Mungu tayari yuko duniani, anataka atawale dunia. Maana dunia sasa hivi, mtumishi wa Mungu, imetawaliwa sana na shetani. Shetani amekaa sana katika nyanja tofauti tofauti hapa duniani. Amekamata uchumi, amekamata yaani vitu vingi tu. Mtu mpaka apate pesa nyingi lazima kwanza aende kwa shetani akajiunge kule ndio apate pesa nyingi. Kwa Mungu amekuja katika dunia hii kwa habari ya kutakasa dunia. Na Mungu hawezi akaitakasa dunia kama hakuna watumishi ambao watajitoa kuiombea dunia. Kwa lazima kwanza dunia iombewe, yaani ikabidhiwe mikononi mwa Mungu. Maana shetani tayari katika dunia hii ameweka maagano kila kona, amewekeza. Umeona? Amewekeza ni maagano yake kila kona, kila sehemu amewekeza. Kwa hiyo lazima Mungu apindue katika ulimwengu wa roho. Yaani yale maagano ambayo shetani ameyaweka duniani amejiwekeza. Lazima Mungu apindue yote ambayo ameyaweka duniani. Kisha Mungu ndipo aonekane katika uso wa damu na nyama. Mahali hapa kila siku tunatoa story ya kina Kanumba, tunatoa story ya kina Michael tunao, tunatoa story za watumishi wengi tu ambao Mungu ametuletea. Mungu hawezi akawafunua kabla dunia haijatakasa. Umeona? Lazima kwanza dunia itakase, aisafishe, aitolee kila uchafu, kila maagano yote. Maana mwanadamu hawezi akaiba kama hakuna agano la wizi. Mwanadamu hawezi akazini akawa mzinzi kupindukia kama hakuna agano la uzinzi. Umeona? Yaani jambo lolote lile tu ambalo linafanyika vibaya la kishetani huwa kuna maagano yake ambayo yamefungwa. Umeona? Kwa lazima yale maagano Mungu ayapangue ili wanadamu wabaki huru. Maana wanadamu tunatembea tumefungwa bila kujijua, mtumishi wa Mungu. Tumefungwa katika ulimwengu wa roho. Shetani anatupandikizia vitu hatuelewi. Tunajua kama tunatenda sisi kama sisi, kama uzinzi. Unaweza kujua kama ni tamaa yangu mwenyewe tu. Natamani nenda kuzini, au natamani nenda kuiba, au natamani kugombanisha watu. Umeona? Au natamani naua. Unaona kitu kama hicho. Mtu anaweza akachukua risasi akamtundika mwenzie. Umeona? Au akachukua kisu akamchoma mwenzie akamuua, akamtoa utumbo. Akachukua panga akamkatakata. Sio yeye. Hapo katika ulimwengu wa roho panakuwa kuna agano ambayo inamshawishi huyu afanye jambo hilo. Shetani anamuingia kutia ile agano ambalo amelifanya. Mwanadamu hawezi akafanya mambo kubwa kama hayo kama hakuna source, hakuna chanzo. Mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mambo wanadamu wanayafanya mengi sana hapa duniani, wanauana wao kwa wao, wanalawiti, yaani kila wanavuta bangi, wanatumia madawa ya kulevya, wanajichoma, wanajitundika, yaani mambo mengi ambayo machafu mabaya ambayo sio mpango wa Mungu. Yana shetani anayafanya ndani ya wanadamu. Na yeye hana fursa ya kufanya ndani ya wanadamu. Cha kwanza anafunga maagano kwanza. Anafunga mkataba. Unaona? Anafunga maagano ya kuwaongoza wanadamu kama yeye ndio amekuwa Mungu. Kwa mtu unajikuta unaongozwa kumuua mtu, au unaongozwa kunywa damu ya mtu, au unaongozwa kufanya kuangusha magari, au kumbe sio wewe, kuna roho ambayo inakufanya ufanye hayo, ambayo ni roho mchafu wa shetani. Umeona? Kwa hiyo dunia ina mambo mengi sana ambayo shetani ameyafanya au anawafanya watu wayafanye, lakini hawafanyi wao kama wao. Unaona? Mtu anaweza kushangaa akanywa pombe akalewa akafanya jambo la ajabu. Kesho yake akaanza kulia, akaanza kusimuliwa. Anaanza, mimi ndio nilifanya hivi. Anaanza kulia, mimi ndio nilifanya hivi. Au analewa na nyumba katika familia kwa mke wake haachi chochote. Akienda bar anakusanya hata watu 20 anawanywesha. Nyumbani hata shilingi 100 hamna. Sio yeye. Hapo anakuwa anaongozwa na kitu fulani bila kutambua yeye. Familia wewe kwa akili yako unaweza kuacha familia njaa. Wewe mwenyewe mtumishi wa Mungu ni mtangazaji.
Hapana, jambo ambalo haliwezekani.
Unaacha familia yako njaa, matumizi usitoe, uende boka kalisha watu 20, wale kuku wanywe mpaka walewe, mpaka mkeshe. Nyumbani mwanamke ana njaa. Unaona? Kwa hiyo sio yeye anayefanya mambo haya. Au anaweza akachukua vitu vya ndani anauza aenda kulewa. Na anajua sasa pombe ni ya siku moja tu. Lakini nimeuza tu cha muhimu, nimeuza mabati, nimeuza nondo, nimeuza nini, ningejenga nyumba ikala familia yangu. Unaendelea kupanga. Kumbe sio yeye, kuna roho ambayo inamuongoza afanye mambo kama hayo. Unaona mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo sasa Mungu akatujuza, akatuambia kwamba iombeeni dunia. Umeona? Iombeeni. Mimi Mungu siwezi nikawafunua hawa nikawatoa. Dunia bado chafu. Bado maagano, nikiangalia maagano ni mengi sana hapa duniani yaliyofunga wanadamu, yanawaongoza wanadamu bila kutambua wanadamu kama wanaongozwa na yale maagano. Kwa hiyo pangueni yale maagano, ombeni kwa uchungu katika roho na kweli, ili kusudi mimi Mungu nishawishi, maana Mungu ndo mtendaji. Sisi tunapeleka hoja mbele za Mungu. Sisi sio mtendaji, mtendaji ni Mungu. Kwa Mungu ataangalia roho zetu tunavyoomba, ataangalia uchungu ulio ndani ya roho zetu, ataangalia jinsi tunavyoiombea dunia, tulivyo na uchungu na dunia, tulivyo na uchungu na watu walioko duniani, tulivyo na uchungu na hata jambazi naye ni mwana wa Mungu, mchawi naye ni mwana wa Mungu anaongozwa na roho ya kichawi. Unaona? Mzinzi naye ni mwana wa Mungu anaongozwa na roho ya kizinzi. Jambazi naye ni mwana wa Mungu anaongozwa na roho ya ujambazi. Kwa lazima yake tuingie katika maombi, tukamate uchafu wote, makafara yote ambayo ameshamwaga kwa habari ya kuchafua dunia, maagano yote ambayo ameshayamwaga kwa habari ya kuchafua dunia. Lazima tuingie katika magoti, tuingie katika maombi, tuiombee dunia, Mungu aitakase. Hata sasa akija kuwatoa kina Steve akawatoa tukawaona hivi, dunia tayari safi. Maana Mungu akisema kama watoe leo, ni maana patakuwa na upinzani mkubwa katika ulimwengu wa roho. Maana shetani bado atakuwa na maagano yake, atakuwa bado amwashikilia wanadamu. Na mtumishi wa Mungu, unanielewa lakini hapo?
Nakuelewa.
Atakuwa bado amwashikilia wanadamu katika fahamu zao. Wengine wanaweza wasisadiki, wakasema hata kusema kama huyu mama labda aliwatunza yeye. Haiwezekani mama labda, hapana. Huyu mama ndio, unaona? Kwa hiyo Mungu akaona kwanza dunia itakaswe, dunia isafishwe, maombi tuombe, tuvunje maagano yote, tuteketeze kila kona, tukate mizizi ya wanadamu na shetani, tuwaunganishe wanadamu na Mungu wao waliowaumba, aliweka chini ya jua. Kisha Mungu sasa akishasema sasa maombi yametosha, sasa yeye mwenyewe sasa Mungu unabaki wakati wake wa kujitukuza, kwa kufunua watumishi wa Mungu ambao amewafunika ili kusudi dunia ipate kusadiki na kuamini.
Amina. Nini ambacho kitafuata baada ya maombi? Labda maombi yatadumu kwa muda gani na nini ambacho kitafuata?
Sisi tunaongozwa na Mungu, sio kwa ufumo wa kibinadamu.
Amina.
Lakini baada ya maombi Mungu atakapotuambia sasa haya maombi labda stop, yeye mwenyewe sisi tunaongozwa na Mungu.
Ndio.
Kitakachofuatia ni sherehe.
Ndio.
Sherehe yani sherehe yani tunatoa sadaka. Kama shetani anavyoweza kutoa sadaka, anatoa makafara ya wanadamu, anatoa nini kila, anatoa sadaka, au anawaambia wafuasi wake toa sadaka hii, toa sadaka hii. Kwa hiyo mbinu za sadaka shetani aliziiga kwa Mungu. Umeona? Kwa hiyo tutakapofanya maombi, Mungu atakaposema sasa kikomo cha maombi hiki hapa. Kwa hiyo kinachofuatia ni sherehe sherehe tunatoa sadaka kubwa, sherehe kubwa ya ukombozi wa dunia sasa.
Amina.
Dunia sasa irudi katika mikono ya nani? Ya Mungu Baba. Umeona? Kwa hiyo kitakachofuatia ni ile sherehe. Mmoja nimeshatangaza kanisani kama tutafanya sherehe kubwa, tutatoa sadaka, dunia tuitolee sadaka. Yaani watu wote hata kama hatujui, hatuwajui, sisi sote ni ndugu, tumetoka sehemu moja kwa Mungu Baba. Kila mmoja awe mzungu au Mwarabu au Mgiriki au Mfilipino awe nani, tumetokea sehemu moja, kaso rangi tu. Mungu alibadilisha, aliweka rangi nyeupe ili kuipamba dunia. Lakini wote tumetoka katika ufalme wa Mungu, katika kiti cha enzi cha Mungu Baba. Kwa na wote tutukia turudi kwa Baba tulikotoka.
Amina.
Kwa sasa inabidi ili kusudi turudi salama tulikotoka kwa Mungu Baba, lazima dunia tuitolee sadaka. Tutoe sadaka kwa habari ya dunia, Mungu aitazame nani dunia. Kwa hiyo tunatoa sadaka kwa habari ya kuikomboa sasa Mungu dunia baada ya maombi.
Amina. Samahani mfalme, nikuulize swali kidogo ambalo litakuwa lipo nje na mada hii lakini pia liko ndani ya mada hii. Kwa mara ya kwanza ulipowaza katika ufahamu wako kuhusiana na habari za kwamba mimi ninaipigania dunia, yaani kwa mara ya kwanza, tuache sasa hivi ambapo ufalme wako watu wameshaanza kuona uwepo wako, kabla watu hawajaanza kuona uwepo wako, yaani kwa mara ya kwanza ulipofikiria kwamba nafanya kitu kwa namna ya dunia, ulipata ugumu gani katika fikra zako?
Hukumu lazima upate mtumishi wa Mungu, sababu jambo leo jambo ni kubwa sana. Kwa sababu unapo sio kama ni mimi ndio nilisema kama nipiganie dunia. Mungu aliyekaa ndani ya ufahamu wangu. Sasa jana nilihubiri kwa habari ya Yesu Kristo jinsi alivyoandika kwamba nilipopaa juu sana ndio nilishuka lini?
Sana. Sio kama alipakwa mabawa kwenda mbinguni afu kaishuka kwa watu wanadamu vipawa, hapana. Mungu alikuwa katika ufahamu wa Kristo. Aliweka makao ndani ya ufahamu wa Kristo. Kwa hiyo maana Yesu yote aliyokuwa anayafanya, yeye anaweza kujua kama ni yeye anafanya. Kumbe ni Mungu amekaa katika ufahamu wake ndio anafanya. Anawaza vile, anawaza hivi, nifanye nifanye, akiwa yeye ndani ya ufahamu wa mwanadamu. Kwa hiyo hata mimi leo Zumaridi nikiwaza jambo nifanye hiki, sio mimi ninayewaza. Tayari Mungu ameshakaa kwa ufahamu wa juu sana ndani ya ufahamu wangu. Ameweka makao yeye. Kwa hiyo nikifikiria kama nipiganie dunia, ni Mungu huyo. Amefikia ndani yangu kwamba amepigia nini? Aipiganie dunia. Japokuwa kibinadamu ni kitu kigumu sana mwanadamu. Hata ndugu mtazamaji anayemtazama kwa sasa, ina maana ni jambo gumu sana. Anaweza akasema hata ndugu mtazamaji, huyu anajiaminije? Aipiganie dunia, dunia imejaa Freemason. Dunia imejaa Illuminati. Dunia imejaa shetani mzima mzima, watu wanauana, wanamwaga damu. Yaani anaweza kuipigania dunia mwanamke, tena mwanamke anaweza kaipigania dunia na ikakombolewa. Ni jambo gumu kibinadamu. Lakini kwa ufahamu wa kimungu ni jambo dogo kama sisimizi. Kwa imani nilionayo kwa Mungu niliyembeba, matendo yake ni ashuhudia, uwezo wake mkuu nauona. Kwa hiyo ni jambo dogo kama sisimizi, ni kama tembo anamkanyaga sisimizi.
Amina mfalme. Kwa mara ya kwanza miaka hiyo mimi sijakombolewa, ulipowajuza watumishi wako au wapendwa ambao walikuwa hapo katika hekalu lako kwa wakati huo kwa mara ya kwanza kwamba mimi ni mfalme wa dunia, taswira zao zilikuwaje?
La
Maana ukiangalia kipindi hicho labda kanisa lako halina hata bati.
fahamu zao kwa kweli hawakuamini moja kwa moja. Hawaamini moja kwa moja. Kwanza nilivyowaambia kwamba Yesu Kristo amemaliza kazi, iliwachanganya katika fikira zao. Wakasema sasa ndio tumepotea. Wakasema sasa kama ni kudumbukia choo cha kike, tumeingia choo cha kike. Yesu kamaliza kazi. Wakati Yesu ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunasoma kwenye maandiko. Na watu wa Yesu kamaliza kazi. Lakini sasa kitu kuja kuwarudisha wakaamini ni yale matendo na mafundisho.
Ndio.
Mafundisho ya ufahamu wa juu yakaanza kuwapa ufahamu kwamba hakika huyu ni Mungu. Mafundisho yake ya jinsi anayoyafundisha hatujawahi kuyapata popote mafundisho kama haya.
Amina.
Anavyokemea dhambi kwa kusisitiza paka yani kwa kusisitiza kiundani zaidi paka mwanadamu anasema hakika dhambi niache. Hatujawahi kukutana fundisho kama ile kukemea dhambi kama hapa. Kwa hiyo yale mafundisho na zile ishara zikawaaminisha. Na ile ya kwamba mtu yuko kwa Yesu lakini analogwa. Akawa anaamini lakini kweli kaka anaingia lakini kweli mbona mimi niko kwa Yesu na nimelogwa? Mbona mimi niko kwa Yesu na bado navamiwa na wachawi? Na navamiwa na wachawi nalogwa. Mbona nipo kwa Yesu naomba lakini nasikia bati na kanyoka juu? Mbona niko kwa Yesu kabisa kila tuma vipande na waka moto miguu. Kwa hiyo wakaanza kuelewa baada ya kuanza kuwaelewesha, kuwaingiza kindani. Kile siku ya kwanza, hata mimi kwanza ilikuwa ni ngumu kuitupia hilo neno. Na mimi mara ya kwanza nilikuwa naliingiza hivi ya Yesu kabla Mungu hajaliweka wazi ndani ya ufahamu wangu. Sasa nianze kumtoboa habari ya Zumaridi.
Amina.
Umeona? Nilikuwa naogopa kusema moja kwa moja, kwa nilikuwa napitishia huko na yeye.
Amina mfalme, turudi kwenye mada yetu. Sasa labda watu ambao wanatutazama kwa muda huu, wapo watu ambao wanamwamini Mungu ndani yako lakini hawajawahi kufika kanisani. Labda na wao ni yepi ambao wanatakiwa wayafanye ili kusudi ya maombi ya kuiombea dunia na wao yapate kuwagusa, wanufaike zaidi kuliko wale ambao watakuwa wamekaa tu kawaida.
Mimi napenda kuambia kwamba labda wafuatilie tu YouTube. Wafuatie YouTube kwa sababu kama kuna ujumbe ambao Mungu atatupa kuweza kuijuza dunia, tutausema katikati ya YouTube.
Amen.
Umeona? Japo kwa tutadipu ndani, maana mambo mengine ni siri yetu. Tuweze kuyatoa. Maombi pia kwa neema ya Mungu, kadri Mungu atakavyotuongoza, tuweze tukayarusha pia.
Amen.
Umeona? Tuweze tukapata labda kibali mbele za Mungu, tukarusha maombi, kwa anaweza akaingia katika YouTube akafuatilia maombi, unaona kitu kama hicho, ili ajue kabisa kumbe akikao wanaomba. Na tunaomba sio kwamba kama ni maombi ya kawaida, maombi kama tukifanikisha, ndugu mtazamaji, kuyarusha maombi, utayashuhudia mwenyewe. Sisi watu tunaomba maombi yetu, labda nikujuze ndugu ambao unanitazama katika YouTube, huwa tunavuta wachawi sogeza, maagano yote tunavuta sogeza, makafara sogeza, makafara ya dunia tunasogeza, tunaanza kupiga, tunaanza kuyatandika, tunaanza kuyavuta, tunaanza kuyavunja. Kwa hiyo ni maombi ambayo hayapo dunia yote, wala hakuna mtu ambaye ana maombi kama hayo. Ni maombi ya kipekee, ni maombi ambayo haujawahi kuyaona ndugu mtazamaji, hujawahi kuyaomba hata wewe, hujawahi kuyasikia kwa mtumishi wako, hujawahi. Ni maombi ambayo Mungu alitupa tekniki ya kuvuta vitu na kuanza kuvipiga kwa maombi na kuteketeza maagano yao na makafara. Kwa hiyo nakusihi tu ufuatie YouTube, na pia Na hata wewe uko nyumbani, msii Mungu. Mungu uliyemo ndani ya mtumishi wako Zumaridi, naomba uniguse niende sambamba na maombi ya mtumishi wako. Umeona? Roho yako, maana Mungu ni roho, ataiangalia roho yako na nia yako, atakugusa hata kama ukiwa nchi za nje, uwe Tanzania, uwe wapi, Mungu atakugusa kulingana na roho yako. Kwa hiyo tuambatane tu pamoja katika maombi, msitu Mungu ambie niguse Baba kupitia maombi ya Mfalme Zumaridi. Mimi na shida ya ndoa, na shida ya biashara zangu haziendi, labda ni matatizo ya magonjwa haya na shida hii, Baba naomba mtumishi wako Zumaridi anapoomba maombi haya yakaniguse Baba, ukanifungue, ukanitendee, ukaniponye, ukanitolee mikosi, ukaponye ndoa yangu, uponye familia yangu. Mungu atakutazama, maana Mungu ni roho, ataituma neno mpaka uliko, litatenda, litatenda. Atakufungua, atakuacha huru. Hata wewe siku utatoa ushuhuda. Wewe unaweza kutupigia simu ukatuambia kwamba niliungana na maombi ya Mfalme Zumaridi. Au na wewe unaweza kupiga magoti nyumbani ukamwambia Mungu uliomo ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, ninaungana na watumishi wako wanaoiombea dunia, na mimi Baba naomba niwe pamoja nao katika roho. Kwa hiyo unaweza kupiga magoti hata kama ni lisali moja tukaungana, au nusu saa tukaungana, kadri roho wa Mungu atakavyokuongoza tukaungana wewe, utalipata jibu. Natamka hapa kama mtumishi wa Mungu, niye tumo la Mungu. Utapata wepesi wa tatizo lako, utapata ufunguo wa tatizo lako, utamshuhudia Mungu ukiwa mbali. Mimi sisemi uongo, utamshuhudia, utauona mwanga hivi katika jambo unaloliombea. Tuungane pamoja katika maombi, pia hata katika YouTube tuungane. Mungu ndani ya Zumaridi atubariki sana.
Amina. Mfalme, mimi nikushukuru kwa majibu yako na ufafanuzi ambao umetupa. Siwezi nikasema ubarikiwe, maana wewe mwenyewe ndio unayejibariki, ujibariki wewe mwenyewe.
Asante.
Huyo ni Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ametupa yakinifu kwa neema yake. Ninaamini ya kwamba kila ambacho kitakuwa kikijiri katika madhabahu takatifu tutakuwa tukikujuza ili kusudi upate kujua nini ambacho kinaendelea, na kwa neema yake kama nilivyosema, endapo kibali kitokea, tutapata kushuhudia moja ya maombi ambayo yatakuwa yakifanyika ili kusudi tupate picha ya jinsi dunia inavyopiganiwa na tupate image kwamba ni kiasi gani mfalme yupo dipu hatanii, yupo kazini na anaifanya kazi akiwa anamaanisha, ila kikubwa ana uhakika wa kwamba anakwenda kuikomboa dunia. Mimi ni Yohana Gervas, ubarikiwe sana, Mungu chini ya jua. Bye bye.